Mimi kwa majina naitwa Mahene Simoni, nimetokea Tabora, kwa sasa na umri wa miaka 17. Kiukweli nimekuja hapa, mapokezi hapa kwenye kituo chetu hichi naona ni mazuri sana. Wachezaji wenzangu wamenipokea kwa furaha.
Una umri gani, una muda gani tangu umeingia hapa kwenye kituo cha Mabibo?
Hapa na muda kama wa miezi mitatu hivi. Kwa hiyo na furaha sana kuweza kufika kwenye kituo hichi, kwa sababu naona wachezaji wenzangu wananipa ushirikiano wa kutosha. Nimejifunza vitu vingi sana kutoka kwenye kituo hichi, kwa sababu nimejifunza kwenye mpira lazima uwe na upendo na uvumilivu pia, kwa sababu malezi ya kwenye kituo hapa ni tofauti na malezi ya mtaani nilikokuwa kule. Mpira nimeona wenyewe kwa kule nilipokuwepo na hapa nilipo kwa sasa hivi, tofauti mwenyewe nimeuona kaka. Mimi malengo yangu makubwa ni kuwa mchezaji mkubwa na mwenye uwezo mkubwa pia kuweza kufanya makubwa katika nchi yetu ya Tanzania.
Fahamika kwa majina ya Emmanuel George Naivan kutokea Arusha. Ndio. Nachezea timu ya MABIBO FOOTBALL FOUNDATION Under 20. Nilikuta tangazo kwenye akaunti ya MABIBO FOOTBALL FOUNDATION Instagram kwamba wanahitaji trial kwa ajili ya vijana chini ya miaka 17. Nikaja trial, alhamdulillah nikafanikiwa, wakanipokea vizuri.
Na una muda gani tangu uko hapa?
Nina mwezi wa 5 huu. Ndio.
Na wewe kufika hapa ina maana umefikia sehemu gani? Unaishi kwa ndugu, jamaa, rafiki au umefikia wapi?
Nipo naishi kwa kakangu Kimara. Ndio. Kuna vitu vya mpira ambavyo nilikuwa sina kabisa, lakini sasa hivi mwalimu ananichangamkia na ninaweza kusema robo tatu ya vile anavyonifundisha ninavyo kichwani, vingine naendelea kumaster. Ndio. Ndoto zangu ni kuwa professional footballer. Na nahisi sehemu nilipo hapa ni njia sahihi zaidi ya mimi kuwa katika kufikia malengo yangu. Ni njia sahihi kabisa 100%.
Na role model wako kwenye nafasi ambayo unacheza?
Kwa role model wangu kwa hapa Tanzania ni Yusuf Kagoma, lakini kwenye eneo la midfielder nacheza midfielder namba 6. Namwangalia Yusuf Kagoma kama role model na kuwa nafuatilia sana mechi zake, anavyocheza consistency, najifunza mengi kutoka kwake, mazuri nachukua yote, lakini role model wangu in general ni Aurelien Tchouameni wa Real Madrid. Tchouameni. Namfuatilia sana.
Ukipata nafasi ya kukutana na Yusuf Kagoma ambaye yeye hayuko mbali kama ilivyo kwa Tchouameni, ukipata nafasi ya kukutana naye utamwambia nini?
Yusuf Kagoma.
Mfano kama uko hapa mazoezini, mara unageuka nyuma unamkuta Yusuf Kagoma anafuatilia mazoezi yenu, wewe utamwambia nini?
Nitaongea naye sana mengi, lakini kubwa zaidi nitamuomba nishauri namna ya kuishi kama mchezaji professional, kwa maana mimi ndo naelekea kama hatua alipofikia yeye. Kwa hiyo nitamuomba ushauri zaidi kuhusu mpira na mambo mengine mengine, jinsi professional football au jinsi yeye role model wangu anavyoishi. Nitatamani sana niwe kama yeye siku moja, na kama atapata video hii, nitahitaji sana nikutane naye, kwa maana ni mtu ambaye namwangalia zaidi. Natamani siku moja nikutane naye Yusuf Kagoma. Nakumbuka siku moja tulicheza mechi na Azam under 20. Tulicheza poa sana. Baadaye nikaingia katika status ya mwalimu, nikakuta kanipost afu caption pale kaandika Kagoma. Nilijisikia furaha sana kwamba mwalimu anatambua kipaji changu na akanifananisha na role model wangu. Nilifurahi sana. Mwalimu hajawahi kuniuliza kuhusu role model, lakini alipost kaandika pale chini Kagoma. Hiyo picha mpaka leo na mpaka kesho nitakuwa nayo. Ilini-inspire sana, ilini-inspire sana. Mwalimu sijawahi kumwambia kuhusu role model wangu. Sijawahi kumwambia kabisa.
Kwa majina naitwa Masudi Juma, natokea mkoa wa Tabora, Nzega. Umri wangu na miaka 18, nachezea Mabibo FF under 20.
Okay, una muda gani tangu umejiunga na kituo cha MABIBO FOOTBALL FOUNDATION?
Na hii ni wiki ya tatu inaelekea ya 4 sasa hivi.
Haujatimiza hata mwezi bado.
Mwezi bado, mwezi ndio unaelekea sasa hivi. Taarifa ya kufika hapa, kuna meneja wangu. Yeye alikuja kule Nzega nyumbani, akaja nafanyia mazoezi, akaniona, akaniambia nataka nichukue. Akaenda kaongea na wazazi, akanichukua, tukaja mpaka huku. Safari ilikuwa nzuri.
Na baada ya kufika mapokezi yalikuwaje kwa upande wa MABIBO FOOTBALL FOUNDATION? Kwa maana wewe ulivyokuja kwenye kituo hichi ulipokelewaje?
Nilipokelewa vizuri. Nilipokelewa vizuri na wachezaji wenzangu.
Kuwa na uonevu wote kutoka kwa timu ya wakubwa ile, wale wengine ambao uliwakuta tayari wameshakuwa wenyeji hapa?
Hapana, hakukuwa na uonevu wowote. Watu niliowakuta hapa ni wakarimu, wacheshi.
Okay. Na nafasi unaocheza, wapo wachezaji wengi wanaocheza hapa Tanzania lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa upande wako unamtazama nani sasa kama kioo?
Kwangu namtazama kama kioo ni Mohamed Hussein, ndio namtazama mimi kwangu kama kioo.
Na huwa unatazama mechi zake akicheza?
Ndio mechi zake huwa natazama.
Kwa mfano ikatokea siku moja unacheza, unafanya mazoezi au unacheza mechi, ukigeuka nyuma ukamkuta Mohamed Hussein yuko nje ya uwanja anatazama mechi zako au mazoezi yako, kwa upande wako utajisikiaje? Lakini pia ukipata nafasi ya kuzungumza naye utamwambia nini?
Nikipata nafasi ya kumuona kweli nitafurahi sana. Pia nikipata nafasi kitu cha kumueleza, yani kitu ambacho nitakachomwambia ni kumwambia anipe support.
Naitwa Isa Didi aka Asante Kwasi.
Unatokea wapi?
Natokea mkoa wa Mwanza.
Ulipataje taarifa ya kujiunga na kituo cha MABIBO Football Foundation hapa jijini Dar es Salaam na wewe unatokea mkoani Mwanza?
Kufika hapa Mabibo, kuna kaka ndo amesababisha hadi nimefika hapa. Ndio.
Ilikuwaje?
Yaani aliniona na kipaji, akaona ni vizuri zaidi nije Mabibo FF hapa. Ndio.
Na una muda gani tangu uko hapa?
Nina muda wa miaka 2 sasa hivi.
Una muda wa miaka 2.
Ndio.
Una umri gani na unachezea timu gani?
Na umri wa miaka 17, nachezea timu ya Mabibo FF under 20. Nacheza fullback namba 3.
Fullback ya kushoto.
Ndio.
Kwa hapa Tanzania mchezaji gani anayecheza kwenye eneo hilo ambaye unatamani siku moja ucheze kama yeye?
Kwa hapa Tanzania napenda anavyocheza Mohamed Hussein.
Mohamed Hussein.
Ndio.
Okay. Kwa mfano kama siku moja ikitokea unafanya mazoezi hapa Mabibo alafu akaja Mohamed Hussein ukamwona amesimama nje ya uwanja anaangalia mazoezi yako, wewe utajisikiaje? Na ukipata nafasi ya kuzungumza naye utamwambiaje?
Cha kwanza nitajisikia vizuri na nitafurahi sana.
Wito wako sasa kwa vijana wengine ambao wana vipaji lakini wako mikoa ya mbali na hawajafanikiwa kufika Mabibo unawaambia nini?
Naambia cha muhimu wapambane, maisha ya mpira ukiwa serious na ukawa mvumilivu, kuna siku Mungu atanyosha mkono wake, nitafanikiwa.
Naitwa Juma Salum Ngwele, ni mchezaji wa timu ya Mabibo Senior Team.
Vijana wamekuja wengi, lakini kwa upande wako ni vitu gani ambavyo vimekuvutia kutoka kwa vijana ambao wametoka sehemu mbalimbali na kuja kujiunga na kituo cha MABIBO Football Foundation?
Vitu vingi sana kwa sababu ni watu ambao wana talent kubwa, wanacheza vizuri. Kikubwa tu kwamba wanapozidi kuja kuwa kwenye kituo, basi wanapopewa maelekezo na mwalimu, basi watakuwa ni watu ambao watakuwa vizuri, ila kwamba ni watu ambao wapo vizuri. Mimi nawaambia kwamba wapambane, wapambane, wamwombe Mwenyezi Mungu, wamsikilize sana mwalimu, viongozi, wafate zile sheria za kituo zinavyotaka, basi kila kitu kitakuwa sawa.
Dribbling hadi hapa kuna atafanya dribbling hadi hapa. Kwenda receive utapiga pasi kule. Atakimbia.
Lakini pia tukapata nafasi ya kuzungumza na mlezi wa kituo ambaye ni Ota Sembuli. Yeye by profession ni kocha lakini pia ni CEO kwenye kituo hichi cha Mabibo. Bwana, mambo vipi?
Mambo poa, vipi?
Kwema mtaalamu.
Kwema.
Mambo anasemaje?
Fresh fresh.
Hongera bwana, nimekuja hapa kwenye kituo chako nimekuta una ongezeko la vijana wengi, bila shaka malezi ni mazuri na ndio maana unazidi kupata watu.
Ya, nashukuru Mungu, watu upokeo ni mwingi na wito ni mwingi, watu wanapata taarifa, wanakuja, tunawapokea. Cha kushukuru Mungu ni hiko, sababu kikubwa na lengo ni kumsaidia kila mtu ambaye ana ndoto ya kucheza mpira. Hatubagui nchi, mkoa, kwa mkoa wote ambao anakuja Dar es Salaam kwa ajili ya kucheza, kituo chetu tunampokea. Kikubwa tu ni misingi ya mpira ambayo tunaitaka tu tunaitengeneza na tunaiandaa kwa ajili ya vijana ifuate. Kwa hiyo nashukuru Mungu vijana wanakuja ni wengi wengi mno, yani kila baada ya siku watu wanaongezeka kutoka mikoani. Nashukuru Mungu kwa hilo.
Kuna wengine wana miezi miwili, wengine wana hadi wiki 2 hapa, lakini kuna wengine pia ambao wapo toka muda mrefu wana hadi mwaka. Pengine kwa upande wa malezi yanakuwaje hapa?
Ya kikubwa sisi hatuna hostel. Kwa hiyo wengi ambao wanakuja kwenye kituo kutoka mikoani wanafika kwa ndugu zao, wengine wanapanga wenyewe. Hiyo japokuwa ni changamoto, lakini kwa sababu lengo wanatafuta malengo ya mpira. Unajua mpira unahitaji kutafuta kwa njia yote. Je, tunapitia changamoto gani? Kwa hiyo nashukuru Mungu makazi na malezi, wengi wanafika kwa ndugu zao, wengine wanajitahidi kupanga ili wazazi wao wasupport. Lakini wengi wao wanafika kwa ndugu zao, ndio tunawapokea kwenye mazoezi. Kwa sababu mtu akiwa mkoani anapiga simu anaulizia utaratibu, tunamuelekeza kwa sababu hatuna hostel. Kwa hiyo anatafuta njia gani ya kufanya ili afike kwenye kituo, ndio anatafuta ndugu, anatafuta labda rafiki sehemu ya kufikia ili lengo lake kubwa ajiunge na kituo chetu. Kwa hiyo tunampokea.
Wanasema kundi kubwa kama hili likiharibika, lawama zote ni kwako, lakini pia likifanikiwa, pongezi zote zinakuja kwako. Kwa namna gani unahakikisha kwamba vijana hawa hawajiingizi na makundi mabaya na wanafocus na kile ambacho wamekijia?
Kwanza kama hujajiunga kwenye kituo, tuna utaratibu wetu na tuna sheria zetu, tunakupa sheria zetu. Kwa ndani ya ambao sisi kwa sababu hatukai hostel, si ndio? Lakini mienendo ya mchezaji tunaifuatilia kupitia hapa mazoezini, kwa sababu tabia ya mtu haijifichi. Hata kama akijificha ni rahisi kumgundua. Tukishagundua na mwelekeo wa tabia mbovu, sisi tunampa taarifa mzazi wako, tunakufukuza, kwa sababu tukiacha samaki mmoja akioza, ya, kwa sababu ni rahisi kumwambukiza mtu mwingine. Ukishagundua tabia zipo, ni rahisi kuondoa haraka haraka ili kuacha ambao na malengo ya mpira na malengo sahihi ya kufuata misingi ya mpira waendelee na programu zetu.
Utofauti wa miaka ya zamani na mwaka huu, kwa maana mwaka huu nimeona umepokea vijana wengi tofauti na mwaka jana, mwaka juzi. Pengine utofauti mkubwa hasa ni nini? Mwitikio umekuwa ni mkubwa tofauti na miaka ya zamani.
Ya, ukiangalia sisi tuna nadhani tushakuja kufanya interview mara mwisho tukasema wale tulioanza nao kwenye kituo 90% au 80% wengi wameondoka. Kwa lazima tutengeneze wachezaji wapya, lakini wachezaji wapya tunawapataje? Unajua, kwa sababu wale tulioanza nao wengi walikuwa wanakaa karibu, tulikuwa tunawafahamu kabla hata kuonyesha kituo, tulikuwa tunajua uwezo wao, kwa hiyo ni rahisi kuwatengeneza. Lakini hao wengi wao wanakuja sasa hivi wanatoka mikoani. Kuna wawili, mmoja akanakuja hajui chochote kuhusu mpira, yeye anatamani kucheza mpira. Kuna mwingine ana kitu lakini bado hajui jinsi gani ya kucheza mpira. Kwa hiyo unaunganisha vitu vyote, kuna makundi, huyu ana talent ambao ni rahisi kumuongezea vitu vichache ili afikie malengo. Kuna mwingine hajui chochote. Kwa hiyo unaanza naye mmoja ili ufikie malengo. Kwa hiyo yote hayo ni changamoto ambazo tunakutana nayo. Kwa hiyo ndio maana hata sasa hivi watu wamekuwa wengi, lakini hao wengi tunachuja. Sio wote ambao wamekuja sasa hivi wamepita. Wengi tunawaangalia wanafikia malengo ambayo tunataka kwa ajili ya mafanikio ya mpira. Au tunamweka kwenye kundi lingine ambalo lipo kwa ajili ya kumwandaa taratibu taratibu. Kuna mmoja hapa miaka miwili tunamuita Beckham, ni ana kipaji kikubwa lakini ana ndoto ya kucheza mpira, anatamani, ana hamu ya kucheza mpira. Lakini anajifunza kila baada ya siku. Miaka miwili. Sometimes full game mazoezini acheze, lakini muda wote mazoezini anawahi kwa sababu anapenda kile kitu, kujifunza na kujua. Sio kila mchezaji atakuwa kwenye kituo atafikia malengo ambayo amefika watu wote, si ndio? Lakini kinachomsaidia kumlenga, kumtengeneza, kuhisi misingi mizuri ya mpira, kumuepusha na vitu vingine ambavyo angeweza kuvifanya tofauti na mpira, si ndio? Anapokuja mazoezini anaepuka vitu vingi. Kwanza nidhamu, heshima kwenye wazazi wake, kwa sababu tunamtengeneza hapa ni kama shule. Kwa hiyo tunamfundisha misingi mizuri ya kuishi na jamii. Kwa hata kama asipocheza kimpira, kimafanikio ya mpira, kimaisha itamsaidia. Yeah.
Sawa, tunatarajia kupata kina Mzize wengine hapa, akina Yusuf Kagoma hapa tunataka kuwapata, lakini pia kina Shomari Kapombe tunatarajia miaka ya baadaye watatokea hapa hapa Mabibo Football Foundation. Pengine kuna changamoto gani ambazo mnakumbana nazo kwenye malezi ya vijana hawa?
Changamoto haziepukiki, na ukiangalia sasa hivi kama tulivyoongea, vijana wengi wanatoka mikoani. Kwa hiyo changamoto ni kubwa kwa sababu ukubwa wake wengi wana talent, lakini mazingira wanaoishi ni magumu mno. Unakuja mchezaji anakuja mazoezini ajala, anakuambia kocha kutoka asubuhi sijala, kwa sababu anapenda mpira kile anakuja kufanya mazoezi. Ni ngumu mchezaji kukua kimpira kama hata anafanya mazoezi lakini hajui anakula nini. Maliza kisha anafikiria nitakula wapi, nitakula nini. Ni ngumu. Kwa hiyo changamoto ni kubwa sana kufikia malengo vijana kama walivyofikia kina Kagoma. Japo kwa kwenye mpira ni mojawapo ya kila mchezaji amepitia kwenye changamoto hizo. Lakini tunajitahidi kutafuta namna ya kusolve hili jambo ili Mungu atusaidie tupate mtu, wadau, waheshimiwa, makampuni ambayo yako Mabibo au Ubungo, tupate hostel, atulipie ndani ya miezi 6 tu, iliyobaki tutalipa wenyewe, kwa sababu itatusaidia kusaidia vijana wengi wa vipaji. Naamini katika vituo ambavyo viko wilaya Ubungo, Mabibo namba 1. Ila kwa sababu tayari sisi tunapambana wenyewe na mwenyekiti wetu Bwigane, Enoki Bwigane ambaye tunapambana, kuna kina Saumu Chuma Gosa, tunapambana ili kufikia malengo ya vijana, lakini nguvu zetu pekee yetu hazitoshi kwa sababu mpira almost wachezaji 50 tunao kwenye kituo.
Ni ngumu kuwahudumia wachezaji kwa kila kitu, lakini tunapambana ili kufikia malengo. Na mara mwisho alikuja likizo Mwalimu Marungu hapa. Ya, alikuja baada ya kutoka ligi kuisha, alikuja hapa. Akakuta wageni wote. Ah, teacher, mbona wachezaji wetu wageni? Lakini mazoezi yalifanyika na yeye akacheza na vijana, sababu tuna tabia kuchanganya na yeye acheze na vijana. Ya, acheza mazoezi yameisha. Ah, teacher. Nimekaa naye akapiga teacher, ni kama sisi Mabibo FF tungekuwa na uwezo na kiwanja chenu na kila kitu chenu, tungekuwa na uwezo wa kuzalisha wachezaji wengi wa vipaji. Kwa nini kasema kaona vijana wengi ambao ni wageni alafu wana talent kubwa. Yaani wanacheza misingi ya mpira ya kufundisha maelekezo, sababu mpira unajua sio kujua kucheza. Yale maelekezo jinsi gani ya kucheza. Hii ndio changamoto nyingi ambayo walimu tunapisha, tunawafundisha misingi ya mpira wachezaji. Kujua kucheza, kukimbia, kupiga chenga, hiki mtu anazaliwa nacho. Lakini jinsi gani ya kucheza mpira ndio changamoto. Kwa hiyo Omari alichokigundua, aligundua vijana wengi wana misingi hii ya kucheza mpira vizuri. Ndio maana akatamani tuwe na ndoto ya kuwa na hostel, kuwa na kiwanja chetu. Kwa hiyo kila kitu kinakuwa kinafanyika hapo hapo. Tungezalisha wachezaji wengi kwenye national team. Naamini kila mwaka tungekuwa tunatoa wachezaji kwenye timu ya taifa. Ingewezekana.
Tumeshuhudia pia mwendelezo wa vijana wengi kutokea hapa Mabibo, kama ambavyo msimu uliopita nilikuja nikakuta wachezaji wengi, lakini sasa hivi wengi wao hawapo, kwa maana wamepiga hatua moja kwenda mbele. Kwa upande wako kama mlezi, kama CEO wa kituo hichi cha Mabibo, labda mna wito gani sasa kwa wadau?
Wito ya wasi, mpira sasa hivi ni biashara. Alafu mpira inasaidia familia nyingi za kimaskini. Ya, yani mimi naamini mafanikio ya mchezaji, mafanikio ya familia au ukoo mzima. Kwa sababu sisi kama kituo tunakocha Afrika, malengo yetu ya kumsaidia mchezaji, kumpushi kusogea. Kilichobakia ni familia ama ukoo kuwa proud na kile ambacho mtoto anafanya. Kikubwa ni wazazi. Unajua unaamini mtoto ana kipaji, umemleta kwenye kituo na sisi tumehakikisha mchezaji ana kipaji, anaweza kufika malengo. Msupport. Ipo siku atakuja kusaidia familia yako. Lakini changamoto, kuna baadhi ya wazazi wanakuwa 50-50 kumsupport mchezaji ni ngumu. Wanataka sisi tumsupport kila kitu. Sisi kazi yetu kumfundisha mchezaji, kumlea kwenye misingi mizuri ya mpira. Hatuwezi kumpa hela kwa sababu ni kituo inahitaji sisi tupate hela. Si ndio? Kwa hiyo wazazi wa mama, kaka, ndugu, makampuni, yani wasaidie kusupport hivi vituo, kwa sababu vituo ndio vinazalisha vijana vipaji. Vituo ndio vinasaidia vijana kutoingia kwenye makundi mabovu, kwa sababu kituo ni shule. Ya, kituo ni shule, unamsaidia kijana kuepuka na makundi. Kwa hiyo tunatamani tupate wadau ambao wanaweza kutusaidia kile kitu ambacho tunakifanya, support, kuna vifaa, mipira, jezi, vitu vingi. Hiyo hostel yani muhimu sana kupata hostel. Na kuahidi na kuhakikisha tungepata hostel Mabibo FF, tungekuwa tushapiga hatua 10 kuliko tulipopiga sasa hivi, kwa sababu na mimi tunapiga hatua kwa kusuasua, sababu tunajichanga viongozi, bwana leo mchezaji wetu mpeke Mtibwa 2000 yako 3000 yako, mpira imeisha, bwana kiongozi lete buku, lete shilingi ngapi ili tununue vifaa. Lakini nashukuru Mungu tumepambana ndani ya miaka hadi sasa miaka 7 tulianza nao, wanacheza Premier League, wanacheza Championship, wanacheza Division 2, wengine wanacheza mpaka nje ya nchi Zambia huko. Sasa hivi wao ndio wana mipira. Yaani sasa hivi wao wameweka malengo kila msimu mchezaji fulani atanunua mipira mitano, mchezaji fulani atanunua mipira mitatu, na kisha tukiwa na wachezaji watano, tukiwa na wachezaji watano kinunua mipira, tunakuwa na mipira 10. Sasa na mipira 10 kwa sababu kuna mchezaji ajitoa Sadiki Ramadhani kanunua mipira wa Fountain Gate, kuna Omari Marungu ambaye sasa kasaini Mtibwa atanunua mipira vile vile kaidi, kwa sababu ni hiyo ni lazima, ni jukumu lake, ni familia yake, kwa lazima atanunua mipira. Kuna kina Joseph ambao sasa hivi wako Songea wafanya trao, kuna kina Fauzi Ndoje ambao wanacheza Magnet, kuna Morris ambao sasa yuko Zambia. Kwa wao wote nao wana hiyo ahadi wanazo. Kwa hiyo wakikamilisha mipango yao kwenye usajili wao, wakishapata kiasi wananunua vifaa. Kwa hiyo ndio wachezaji ambao sasa wanatusupport. Lakini tunatamani kila siku tuwe na vifaa vipya, kwa sababu kituo ni muonekano, ama mpendeze ili kuweka kituo. Mtu anapotia nguvu yake anaona kweli wako serious, wako smart, nidhamu, ndio kitu rahisi kumpata mtu ambaye anaweza kusupport. Kwa hiyo naamini hao ambao wanatusupport ni vijana wetu, lakini natamani makampuni ya karibu Mabibo, Ubungo waje, kwa sababu ni kituo ambacho tunatambulika, tunalipa ada kila mwaka BMT, TFF tunatambulika, ligi za TFF tunashiriki. Mwaka huu tunacheza ligi daraja la 3 msimu huu ambao ni na malengo mazuri ambao ni wageni, tuwaingize kwenye ushindani. Wametoka mikoani, mpira mikoani na mjini tofauti. Kwa hiyo unapokuja Dar es Salaam kucheza ligi daraja la 3 na malengo yetu sio kupanda sijui, lakini malengo yetu tu maintain, tucheze vizuri, baadhi ya vijana wapate timu. Mwaka jana tumecheza ligi daraja la 3, tulicheza na Nebora sawa wilaya ya Ubungo, wachezaji wetu wanne sasa hivi wanacheza championship. Kutoka ligi daraja la 3 mpaka championship, wachezaji wetu wanne ambao walikuwa wanacheza daraja la 3 kwenye timu yetu. Malengo yashatimia, kwa sababu tunaweza kupushi kucheza ligi, vijana waonekane, wachukuliwe, wakacheze. Na wote ambao wanasema wameenda wanaanza kikosi cha kwanza.
Yeah.
Sawa, miongoni mwa vitu vigumu sana au vitu vya kutilia mkazo sana ni suala la consistency, kwa maana maendeleo. Sasa mmeanza Mabibo, ni namna gani mnahakikisha kwamba hii hali inaendelea kuwepo na kusonga mbele zaidi?
Changamoto ni kubwa ndugu yangu. Yaani ukiona kituo kinafikia malengo mpaka mwendelezo na kwa bado upo, watu wamejitoa. Yaani watu wamejitoa sababu unakasha tamaa kwa sababu hamna unachokipata. Yaani no one is paid for hawa watoto. Ni mwenyewe kutoa, viongozi kutoa ili upate watu wa furaha ya watoto. Sisi hapa tunataka furaha ya vijana. Wafurahie, waseme hii sehemu ni sahihi, kwa sababu anapokuja hapa kuta mpira mmoja na nini kesho atakuja. Ya hawezi kuja, hakuta hapa kuna koni mbili, kesho atakuja. Ya, kwa mchezaji anatamani aende sehemu, kuna baadhi ya vitu kweli kama timu kubwa, kwa sababu academy au center iwe kama Simba na Yanga, sababu una vitu vingi vya kufundishia vijana. Kwa hiyo naamini ambacho tunatengeneza mwendelezo mzuri wa vijana ni kuwa na vitu muhimu kwa ajili ya kuendeleza vijana wetu. Kwa nadhani kama swali lako, tunapambana na vijana wasivunjike moyo. Tunapambana na vijana tutafute vitu sahihi, vifaa kwa ajili ya kuendeleza vipaji vyao. Tulikuwa na vijana, tunaendelea kuwa na vijana ambao tunaendelea kuwatengeneza viwango vyao vi maintain pale pale kama ulivyosema. Kwa hiyo lengo la watoto wapate product sahihi ili tu maintain viwango vyao kuendelea juu.
Bwana, nikushukuru sana, lakini pia sisi hapa ni familia yetu, pia tutaendelea kuja kwa ajili ya kupata taarifa zenu, lakini pia tutaendelea pia kusaidia kwa kile kiasi chochote ambacho tutakuwa tunapata.
Ya, nashukuru Bwigane, tunashukuru ni nadhani Bwigane TV ni watu ambao wanatusupport. Ya, ukiangalia jezi iliyovaa Bwigane TV wanatusupport, BFF. Ya, ukiacha kuwa mwenyekiti wetu Bwana Enoch Bwigane, lakini kampuni kama kampuni ya Bwigane TV inatusupport kama hivi interview ama tunatulipia nauli, watu wanatoka mbali lakini wanakuja kutufanyia interview ambayo ni bure. Ni support kubwa na kwa Bwigane ambacho watufanyia. Tuwapongeze na tuwashukuru kwa kusupport mpira wa chini. Huko ni chini vumbini. Ungeweza kwenda kufanya interview timu kibao ziko KMC huko Singida, huko Dar es Salaam, Mtibwa huko Morogoro. Kwa nini umekuja kwenye vumbi? Kwa sababu natamani kuona vitu vilikuwa chini. Hata mwenyewe nadhani ni hiyo kitu ni kumbukumbu yako kwenye maisha yako. Ila kutokea mchabo ulimfanyia interview leo, acheza Simba, ni rahisi kuenjoy, kufurahia kile ambacho ukifanya. Umemfanyia interview mtu akiwa yuko chini na baadaye ukija kumfuata akiwa kwenye timu, bwana unanikumbuka mimi? Ya, inakuwa ni kitu kizuri kwa kweli. Na hata kama unafanya interview naye ni mtu ambaye utakuwa na enjoy kwa sababu ulimfanyia interview chini kwenye vumbi, leo hii anacheza Benjamin Mkapa, anacheza national team, unampigia makofi. Naamini Sadiki akija kuja kufanya interview, wewe Omari Malungu akisikia Bwigane ajua anafanya interview na television yetu na online yetu ambayo ni ya Bwigane ambayo imetusupport kwenye vumbi hadi leo anacheza NBC wananisupport. Na nashukuru na niwapongeze.
Bwana, shukrani sana.
Nashukuru. Usaibu mpira. Twende mtoto na kabisa. Afu wewe. Anakuja kupiga pasi.